Mambo vipi? Ni Jumapili tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2024. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars itakabana koo na Zimbabwe katika fainali ya kombe la mataifa manne, michuano ambayo inaandaliwa katika taifa la Malawi. Kenya hiyo jana ilititiga Malawi 4-0 katika mechi ya kwanza. Mabao ya Harambee Stars yalifungwa na mshambuliaji Michael Ogada Olunga ambaye alicheka na wavu mara mbili kwa mpigo. Ayub Timbe pia alifunga bao moja pamoja na John Avire ambaye alijumuishwa kikosini kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 5. Harambee Stars ilionyesha mchezo mzuri, maelewano baina ya wachezaji na pia ukomavu katika mchezo wao, ingawa inaonekana ni ishara nzuri kwamba mbele ni kuzuri. Ni mapema mno hivi sasa kujipiga kifua, manake ukilinganisha mataifa hayo mawili, Kenya iko nafasi 11 juu ya Malawi. Kenya hivi sasa inashikilia nafasi ya 111 katika orodha ya FIFA, huku Malawi ikiwa katika nafasi ya 122 na mpinzani wao katika fainali Zimbabwe anaorodheshwa kwenye nafasi ya 124. Fainali itachezwa siku ya Jumanne tarehe 26. Hiyo jana kulikuwa na mechi 19 za kirafiki ambazo zilichezwa kote duniani, Uganda ikiduazwa na Comoros 4-0 na timu ya taifa ya Ufaransa wakitandikwa nyumbani kwao na Ujerumani 2-0. Lakini mechi ambayo nataka tuizungumzie iligaragazwa jijini London katika uwanja wa Wembley ambapo wenyeji England waliduazwa bao 1 bila jibu dhidi ya timu ya taifa ya Brazil. Aliyefunga bao la pekee ni mchezaji ambaye amekuwa akizungumziwa kwa takriban wiki nzima hivi sasa, anayefahamika kama Endrick Felipe Moreira de Sousa, umri wa miaka 17 na siku 246, ndiye mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kufunga bao katika uwanja wa Wembley dhidi ya timu ya taifa ya England. Vilevile ni mchezaji aliye na umri mdogo zaidi kuwahi kuifungia timu ya taifa ya Brazil tangu Ronaldo Luis Nazario mnamo mwaka 1994. Alikuwa akiwindwa na The Blues mnamo mwaka 2022, walikuwa karibu wakamilisha usajili wake kisha wakasitasita, lakini hivi sasa timu ya Real Madrid imeshakamilisha usajili wake kwa takriban pauni milioni 50 na atajiunga na Los Blancos mwaka 2024 mwaka huu, yani mwezi Julai, akiwa ametimu umri wa miaka 18. Ni mchezaji ambaye amelinganishwa na wachezaji waliotia fora katika timu ya taifa Brazil kama vile kina Romario na pia Ronaldo. Ingawa katika mechi hiyo timu ya taifa ya Three Lions pamoja na mabingwa wa EPL Manchester City walipata pigo baada ya fulbeki Kyle Walker kulazimika kutolewa dakika 20 baada ya kupata jeraha, inakisiwa na jeraha la hamstring, lakini kocha Gareth Southgate amesema kwamba atafanyiwa vipimo ili kubaini ni jeraha aina gani na kama litamweka nje basi atakuwa nje kwa muda upi. Manake Manchester City watakabana kona Arsenal katika mechi ya nipe nikupe tarehe 31 na itakuwa na umuhimu mkubwa katika kuwania taji la ligi kuu ya soka nchini England. Kyle Walker amekuwa nguzo muhimu sana kwa Citizens katika misimu ambayo wameshinda taji la EPL na pia msimu uliopita ambapo walishinda UEFA Champions League. Kwa hiyo endapo atakosekana katika mechi hiyo, basi itakuwa ni pigo kubwa. Alikabidhiwa unahodha baada ya nahodha wa Uingereza Harry Kane kupata jeraha. Alijeruhiwa wakati wa mechi yao ya mwisho akiwakilisha klabu yake ya Bayern Munich kabla ya kujiunga na kikosi cha England, na hivi sasa amerejea Ujerumani. Kwa hiyo atakosa mechi ya kirafiki siku ya Jumanne dhidi ya Ubelgiji. Yeye pia amepata jeraha la kifundo cha mguu na itaangaliwa jeraha hilo litamweka nje kwa muda upi. Ingawa Southgate amethibitisha kwamba viungo Cole Palmer na Jordan Henderson wamejumuishwa kwenye mazoezi, kwa hiyo huenda wakapata nafasi ya kucheza mechi ya siku ya Jumanne. Kwa mashabiki wa Arsenal, inaaminika kwamba winga Bukayo Saka amekuwa akicheza na jeraha dogo kwa muda mrefu hivi sasa, ndiposa waliona ni afadhali wamwondoe kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England ili kurejea katika klabu ya Arsenal. Kwa hiyo hakuna wasiwasi na huenda akajumuishwa katika mechi dhidi ya Manchester City. Klabu ya Newcastle United huenda ikalazimika kumuuza mshambuliaji wa Uswedi Alexander Isak, umri wa miaka 24, ili kusawazisha vitabu na hesabu, hasa wasipatikane na hatia Ya kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela. Ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na klabu ya Arsenal ikisemekana kwamba wanapanga dau ili kuangalia kama watafanikiwa kumsajili mwisho wa msimu. Mchezaji mwingine ambaye pia anawindwa na wanabunduki na hawako peke yao ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uswedi Victor Einar Gyökeres, umri wa miaka 25, anayechezea viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Ureno Sporting Lisbon. Amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu. Ndani ya mechi 39 amecheka na wavu mara 36 na kutoa assist 14 akiwa anaongoza orodha ya wafungaji bora nchini Ureno mabao 22 hivi sasa. Kama nilivyosema ni kwamba Arsenal hawako peke yao, bali pia The Blues inaaminika kwamba wametuma maskauti hivi sasa mara tatu mfululizo ili kumfuatilia mchezaji huyo, wakiwa wanamwinda angalau kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi darajani msimu ujao. Kwa timu yoyote ambayo itafanikiwa kumsajili, basi italazimika kulipa kitita cha pauni milioni 85. Mchezaji mwingine ambaye huenda akasajiliwa na wanabunduki Arsenal ni kiungo wa Uingereza Morgan Gibbs-White, umri wa miaka 24, kutoka klabu ya Nottingham Forest, timu ambayo inakumbwa na shinikizo kuuza baadhi ya wachezaji wao muhimu mwisho wa msimu huu. Arsenal huenda ikamwachilia kiungo mwingine wa Uingereza ambaye ni Emile Smith Rowe, umri wa miaka 23, kuondoka katika uwanja wa Emirates ili kumpisha Morgan Gibbs-White. Rais wa mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Barcelona, Joan Laporta amesema kwamba walidinda kuchukua ofa ya euro milioni 200 sawia na takriban pauni milioni 172 kutoka kwa vigogo wa Uhispania Paris Saint-Germain walipokuwa wanataka kumsajili mshambuliaji matata Lamine Yamal, umri wa miaka 16, akisema kwamba wana mipango naye na ni mchezaji ambaye atategemewa pakubwa katika timu hiyo miaka inayokuja. Vilevile wamesema kwamba wachezaji muhimu kama vile kina Gavi na Pedri hawataondoka kuelekea mahali popote. Klabu ya Al Hilal nchini Saudia iko tayari kulipa pauni milioni 86 ili kumsajili winga wa Brazil Rafinha, umri wa miaka 27, kutoka Barcelona. Newcastle United inapanga kuwasajili wachezaji wawili mwisho wa msimu huu endapo hela zitawaruhusu. Wa kwanza ni mlinzi wa Ureno, umri wa miaka 22, Gonzalo Inacio kutoka Sporting Lisbon, mchezaji ambaye kwa muda mrefu pia amekuwa akiwindwa na klabu ya Liverpool nchini England, na wa pili ni mlinzi wa Ivory Coast Ousmane Diomande, umri wa miaka 20, pia kutoka Sporting Lisbon. Duru zinaarifu kwamba mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe, umri wa miaka 25, ameamua kwamba hatafanya maamuzi ama hatatangaza uamuzi wake wa kujiunga na Los Blancos hivi karibuni, maana kuna uwezekano huenda Real Madrid ikakabana koo na timu yake Paris Saint-Germain katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya endapo watafuzu. Vigogo wa Italia Juventus wanapanga kumsajili winga wa England Mason Greenwood, umri wa miaka 22, kutoka Manchester United, ingawa ana mkataba Old Trafford hadi mwaka 2025. Hivi sasa anaichezea klabu ya Getafe kwa mkopo ambapo ameshamiri msimu huu. Kumekuwa na mazungumzo huko Sir Jim Ratcliffe akisema kwamba kuna uwezekano huenda akarejea Old Trafford na uamuzi rasmi utafanyika kabla ya mwisho wa msimu huu kama atarejea Old Trafford ama watamuuza rasmi, manake hawataki asalie kwa mkopo Hispania. Klabu ya Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani imeamua kwamba haitafanya rasmi usajili wa kiungo wa Uholanzi Donny van de Beek, umri wa miaka 26, kutoka Manchester United, bali watamrejesha Old Trafford mwisho wa msimu huu. Vilevile Manchester United nao pia wameamua kwamba hawatafanya rasmi usajili wa kiungo wa timu ya taifa ya Morocco Sofyan Amrabat, umri wa miaka 27, manake hajashamiri kama ilivyotarajiwa aliposajiliwa kwa mkopo kutoka Fiorentina nchini Italia, lakini anawindwa na Juventus pamoja na AC Milan, huenda akasajiliwa na timu hizo. Red Devils inaaminika kwamba watakamilisha usajili wa mlinzi wa Brazil Gleison Bremer aliye na umri wa miaka 27 kutoka Juventus nchini Italia kwa takriban pauni milioni 43 mwisho wa msimu huu. Vigogo wa Uhispania Real Madrid wanammezea mate fulbeki wa timu ya taifa ya Uingereza na klabu ya Liverpool Trent Alexander-Arnold aliye na umri wa miaka 25. Mkataba wake unakamilika mwaka 2025 na mazungumzo ya kumwongezea mkataba kusalia Anfield bado hayajang'oa nanga hivi sasa. Kuna hali ya atiati kuhusiana na wachezaji kadhaa kama watasalia Anfield ama wataondoka, hasa baada ya uamuzi wa kocha Jurgen Klopp kusema kwamba ataondoka klabu hiyo mwisho wa msimu huu. Miongoni mwa wachezaji hao ni nahodha Virgil van Dijk na pia mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah.
Duru hii leo zinaarifu kwamba kocha wa Bayer Leverkusen Xabi Alonso huenda akaamua kujiunga na Bayern Munich msimu ujao kama kocha badala ya klabu ya Liverpool. Kumbuka timu zote hizi mbili zinamuinda Bayern Munich ili kuchukua mahala pa Thomas Tuchel atakayeondoka mwisho wa msimu na Liverpool kuziba pengo litakaloachwa na Jurgen Klopp ambaye pia ataondoka mwisho wa msimu huu. Na hatimaye viongozi wa ligi kuu ya soka ya kinadada nchini England almaarufu Women's Super League, Chelsea inaaminika kwamba wameanzisha mazungumzo na kocha wa Lyon nchini Ufaransa Sonia Bompastor ili kuchukua pahala patakapoachwa na kocha wao Emma Hayes ambaye ataondoka mwisho wa msimu huu baada ya kuisaidia timu hiyo kushinda mataji. Hayes anatarajiwa kujiunga na timu ya taifa ya Marekani ya wanawake kama mkufunzi msimu ujao. Mwisho wa makala leo.